Kinara wa ODM Raila Odinga amesema kwamba iwapo atachaguliwa kama rais wa tano katika uchaguzi mkuu ujao, basi serikali yake itatoa mikopo maalum kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na vile vile wale wa wastani. Odinga ambaye amekamilisha ziara yake ya pwani leo kwa kuzuru kaunti ya Kwale amesema kwamba ajenda yake ya Azimio la Umoja italeta mabadiliko kwa kuimarisha uchumi na vile vile kuleta umoja nchini Kenya. Kevin Mutai, mwanahabari wetu wa ukanda huo, na ameandamana na hao wana ODM. Hii hapa sasa taarifa yake.
Imekuwa siku ya tatu kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga eneo la Pwani. Odinga alianza Diani, kaunti ya Kwale, alikokutana na viongozi wa eneo hilo, kisha akaelekea Lungalunga alikoahidi kutatua masaibu ya wavuvi.
Kila Mkenya ambaye anaishi ikiwa kama ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, aweze kupata matibabu sawa sawa. Kwa hiyo tunasema bima ya matibabu kila Mkenya itakuwa ni lazima awe naye. Yule ambaye hawezi kulipa, serikali itamlipia yeye.
Odinga na wandani wake pia walisisitiza kwamba wataleta mabadiliko nchini kwa kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi bora ya kujiinua kimaisha.
Tunaweza kukomboa nchi yetu ili Wakenya watembee sawa sawa. Nchi hii kuna watu wengine ambaye wana ufukara kubwa, hakuna chakula. Kuna eneo lingine ambaye ukame iko sasa, mifugo zinakufa. Wengine wale wakulima wamepanda, lakini mvua imekosa, yote imenyauka.
Twaamini ile mambo ya social protection tunayaunga mkono, ya kuwa wale ambao hawana mapato, Raila Amolo Odinga atapeana 6,000 kila kijana wetu na watu wetu. ODM oye!
Tukiangalia dalili tunaona ni ya baba, na kuna zile sehemu ambazo miaka yote mumekuwa mkipigia baba, kama hapa kwenyu Kwale, sio? Miaka yote ambayo amesimama kiti ya urais mumesimama na yeye.
Nilimwambia Ruto huko Bomet ya kwamba atajua hajui. Nilimweleza atajua hajui. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hajui maana ya Jubilee. Aliingia kwa chama ya Jubilee bila kujua Jubilee maana yake ni nini.
Kuhusiana na jinamizi la ufisadi, Odinga pia ameahidi kuziba mapengo ambayo hutumiwa kufuja pesa za umma kama njia mojawapo ya kuimarisha uchumi.
Mimi Raila Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Mimi najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Pale ambayo wanapenya penya naye na kutoboa na kuiba pesa zetu. Unaona saa ile akiingia huko, yeye ni mwembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe.
Odinga ambaye alizuru Lungalunga, Ukunda na Likoni anatarajiwa kuelekea mkoa wa Nyanza siku ya Alhamisi, huku akiendelea kunadi sera zake chini ya ajenda ya Azimio la Umoja.